Juzi akaniambia, "Da Imelda, narudi, natamani unipokee."
Dadangu amefariki, Hawa amefariki, Hawa amefariki. Hawa amefariki.
Vilio, majonzi imetawala, vilio na simanzi vimetawala. Imelda ambaye majuzi alikwenda kule India kwa ajili ya kufanya mazungumzo, lakini pia vile vile na kumsalimia Carina ambaye tunamfahamu kwa jina la Hawa. Alifanya jambo zuri sana, lakini ilikuwa na hisia, ilibeba hisia nyingi sana, ilibeba hisia kubwa kitendo kile ambacho alikwenda pale hospitali na kusalimiana naye na kuongea, lakini kikubwa ni zaidi walikumbatiana na pia wakiwekeana ahadi kwamba watakutana tena Tanzania. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Imelda juzi aliweza kuwasiliana na Carina Hawa. Alivyozungumza naye alimwambia kwamba da Imelda, ninakuja Tanzania, ninakaribia kurudi na ninatarajia au ninatamani unipokee pindi nitakapofika Tanzania, wewe uwepo katika kunipokea. Lakini leo hii taarifa imekuja kwamba Carina amefariki. Carina hayupo tena duniani. Ni majonzi ya namna gani? Usikie tu kwa mwenzio, lakini si kwamba wewe uzungumze na mtu mara ya mwisho kwamba mkawekeana ahadi kwamba mtakutana, lakini kukutana tena inakuwa haiwezekani kwa sababu huyo mmoja amefariki. Inauma sana. Imenigusa sana Mswahilina kitendo cha kumuona Imelda akishindwa hata kuzungumza na kuongea zaidi kwa sababu ya maumivu na majonzi. Lakini pia vile vile nimeona kwenye ukurasa wa TikTok wa mdogo wake na Carina Hawa akilia kwa uchungu na kusema dada amefariki. Kwa kweli ni majonzi na simanzi ambayo tumepatwa sisi wa Tanzania, hasa katika tasnia ya filamu. Tunafahamu kwamba Carina alikuwa ni mwigizaji jamani. Wale ambao mnafuatilia tamthilia, wale ambao mnafuatilia maigizo, alikuwa ni msanii. Alikuwa akifanya vizuri sana hapa Tanzania. Na mie Mswahilina nilikuwa shabiki yake vizuri sana. Lakini pia vile vile jamani, tuendelee kusali na kuomba na kumwombea Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi. Lakini kikubwa ni kwamba ajalie Rabbana ya Rabbi msiba wetu ufike salama Tanzania tukaupokea, lakini pia vile vile tukaweze kumlaza katika makazi yake ya kudumu. Mimi ni Mswahilina, nilikuwa nakujuza hili, lakini pia vile vile nilikuwa nasikitika na jambo hili, nikasema ni share na ninyi ndugu zangu Waswahili, ili mradi tuwe attention kwa ajili ya kumpokea ndugu yetu siku ambapo mwili utafika katika airport ya Julius Kambarage Nyerere. Na mimi Mswahilina nitakuwepo, tutajumuika kwa pamoja katika hili ambalo limetuumiza sana. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni AfroMedia.